Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Asubuhi. Tulikuwa tunazungumzia swala zima la makundi. Baada ya kundi letu sasa kuwa hadharani, sawa? Mamlaka zimeanza kupambana sasa kuhakikisha kwamba zinaboresha baadhi ya maeneo. Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ametoa majibu juu ya winga Bernard Kamungo, mzaliwa wa Kigoma, Tanzania, anayechezea FC Dallas inayoshiriki ligi kuu MLS Marekani. Hivi karibuni kumekuwa na mkanganyiko kuhusu uraia wake baada ya kuitwa timu ya taifa ya Marekani. Kumekuwa na taarifa kuwa Tanzania ilimnyima pasipoti na Marekani ikampa, ndio maana ameitwa Marekani. Akimjibu mwandishi wa habari za kimataifa mmoja hapo Tanzania, Katibu Mkuu Msigwa amesema mchezaji huyo hajawahi kunyimwa pasipoti ya Tanzania na wanalifanyia kazi, hivyo Watanzania wawe wavumilivu. Yamekumekucha, kumekucha.
No. Unajua nini? Sasa huu msemo ndo naenda kujua maana yake. Watu walisema kwamba siku zote mcheza kwao hutunzwa, lakini kuna uwezekano cha nyumbani kisiweze kuthaminiwa zaidi, lakini wa nje wameweza kukiona.
Hutunza.
Kamungo kuja ukimwangalia kwanza kijana mmoja ambaye ni mdogo sana, lakini performance yake imeanza kuonekana sana baada ya Lionel Messi La Pulga kuweza kutumikia katika ligi ya pale, yes, na alifunga kwenye timu hiyo hiyo ambapo alikuwa anacheza wao wao wenyewe Dallas, sambamba na Inter Miami, na yeye akafunga mpaka yeye mwenyewe Lionel Messi La Pulga akasema du, ali appreciate kwamba huyu mwamba kwa kimsingi anaweza, lakini sisi bado tukawa hatujaona umuhimu wake wa kuweza kumuita.
Na alifunga goli tamu sana. Na Inter Miami. Messi mpaka anashika kichwa. Anashika kichwa Messi.
Leo hii wenzetu Marekani wamekiona kwamba hiki ni kipaji.
Mapema.
Kwa sababu nini? Huyo Kamungo, taarifa ambazo ziko za chini chini ni kwamba kuna vilabu ambavyo vinamhitaji kwenye ligi za ushindani, hizi ligi ambazo tunazungumzia Ufaransa, England, Ujerumani, Spain sambamba na Italy. Kuna vilabu ambavyo vinamhitaji aweze kwenda kutumikia kule. Lakini sisi baada ya kumuona Kamungo kwamba ni mbona mtu wa kawaida tu huyu, kwa kawaida sana.
Kawaida. Sisi kwanza mpira ni furaha.
Sisi kwanza tumhitaji. Kwanza mpira kwanza ni furaha. Yaani mpira ni afya, mazoezi ni furaha.
Mpira afya.
Lakini baada ya wenzetu wa Marekani kuweza kukiona hiki kipaji kwamba mbona huyu mwamba kuna kitu ambacho anacho mguuni mwake. Na ndio maana wenzetu wa Marekani issue ya kwanza ilifanya kwamba bwana mdogo tukuite timu ya taifa. Ndio timu ya taifa ya Marekani. Kwa sasa hivi kama timu ya taifa ameshaitwa kwenye timu ya taifa ya Marekani tena ambayo ni seniors, sio kwamba labda ambayo ni under 17 au under 20, ni seniors.
Kumchomoa itakuwa kipengele hapo.
Sasa kumchomoa pale ni kipengele kimoja kigumu sana kuweza kumchomoa. Labda yeye mwenyewe aridhie yeye mwenyewe kwamba kwa uhai wa afya yake ya kisoka kuna nafasi kubwa sana ya kuja kuchezea Tanzania, kwa sababu huku Tanzania tuna uhaba wa wachezaji ambao ni professional.
Kama yule wa Denmark yule nani Joshua, sio Denmark yule.
Yes.
Na yeye kama angekomalia sio angechukuaga yule.
Wapi? Alikuwa wa Denmark nani yule? Yusuf Poulsen.
Yusuf Poulsen.
Inategemea.
Mpaka saizi anauacha Denmark tu.
Unajua kuna watu wengi sana ambao tuna Watanzania. Hata leo hii tumezungumza hapa, kuna mtu mmoja ana asili ya Kitanzania yuko Australia, naye pia akaitwa katika timu ya taifa ya Australia, anakiwasha kinoma noma, kaitwa kwenye timu ya taifa ya Australia, lakini sio Tanzania, kwa sababu sisi wa Tanzania cha kwanza hatuwathaminisha ambao wako nje.
Lakini sisi Sisi tunataka uzaliwe hapa hapa.
Tunaamini kwamba kwa kuwa yuko nje kuna ligi ambayo haionekani. Lakini kwa mfano leo hii ukichukua ligi ya Champion pale nchini England au ukachukua ligi ya chini yake, ligi ya Champion haiwezi kulingana ushindani na ligi yetu ya Tanzania. Yaani ligi ya Champion ya pale nchini England haiwezi kulingana ushindani na ligi yetu ya huku Tanzania. Lakini kwa mtu ambaye anacheza kwenye ligi ya Champion kule nchini England, ana uwezo wa kuitwa katika timu za taifa ambazo zina namba kubwa sana wachezaji ambao wako nje huko, ambao wanacheza labda wanacheza pale nchini Ufaransa, Ujerumani, Spain. Mfano mzuri, angalia leo hii Daka yuko pale Zambia. Lakini tu sio Daka. Nakumbuka kipindi kile Frank Lampard akiwa anafundisha klabu ya Derby County. Kuna watu ambao walikuwa kwenye Derby County wakati kwenye timu ya taifa Ya England.
Ya England.
Yaani wako champion lakini iliyoko kwenye timu ya taifa ya England.
England. Wewe mchezaji wa Manchester United wanamsajili kutoka Championship.
Championship.
Naona. Sawa, asante sana.